Rais Samia amvua Polepole hadhi ya ubalozi. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imethibitisha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Balozi Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na kumuondolea rasmi hadhi ya ubalozi. Taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Samuel Shelukindo kufuatia barua rasmi iliyopokelewa kutoka kwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Kwa mujibu wa barua hiyo, Rais Samia kwa kutumia mamlaka aliyopewa chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma amechukua hatua mbili kuu dhidi ya Polepole: kutengua uteuzi wake kama balozi wa Tanzania nchini Cuba, kumwachisha kazi rasmi kwa manufaa ya umma. Taarifa hiyo imeeleza kwamba hatua hizo zimeanza kutekelezwa rasmi kuanzia tarehe 16 Julai 2025. Humphrey Polepole ambaye aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali za juu serikalini na ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM alikuwa amepelekwa kuwakilisha Tanzania nchini Cuba kama balozi, nafasi aliyoishika hadi uteuzi wake ulipotunguliwa. Wizara ya Mambo ya Nje imeeleza kuwa hatua nyingine za kiutumishi na kidiplomasia kuhusu nafasi hiyo zitatolewa kwa wakati mwafaka kadri taratibu za uteuzi mpya zitakavyokamilika. Mimi ni Ibrahim Hilary kutokea Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, lakini pia usisahau kupitia peji zetu ambazo ni Instagram, Twitter, website yetu ya www.bongo5.com.